Sikiliza risala vizuri, lakini zaidi ndugu wadau mbalimbali wa taasisi za kiserikali na taasisi binafsi, lakini zaidi waandishi wa habari. Naona kuna waandishi wa habari wanaume, japokuwa leo ni jambo la waandishi wa habari wanawake, lakini huu muungano wenu nimefurahishwa nao. Mnaendelea na operation zenu kama kawaida yenu na ndio inavyotakiwa, tunawashukuru sana. Zaidi nilikuwa nina maneno mafupi tu ambayo nilikuwa nimeandaa. Kikubwa ni kwamba nawashukuru sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli adhimu ya uzinduzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake wa Kagera. Na kama nyie, ningependa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na nafasi ya upendeleo niliyopewa kuwa nanyi siku ya leo kama mgeni rasmi. Vile vile ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa za kuleta maendeleo, lakini zaidi hasa katika kupambana na ukatili wa kijinsia na kuimarisha usawa wa kijinsia nchini. Uongozi wake umeleta msukumo mpya wa kujali na kuheshimu haki za binadamu na ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kujenga taifa lenye usawa na amani kwa kila Mtanzania. Na haya nyie ni mashuhuda, mmekuwa mkishuhudia kunapotokea ukatili wa kijinsia, basi hata rais mwenyewe huwa anaenda kutumia media zake ama zile press release kuonya na kuambia polisi ama ni kama ni sasa hususan jeshi la polisi waendelee kufanya uchunguzi. Lakini zaidi, kwa nini tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan? Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu chama cha wanahabari wanawake mkoa wa Kagera mmemuona kama role model wenu, mliona ameandaa 4R. Leo sisi tunakuja hapa nasikia kuna kitu mmeandaa kinaitwa 4K, maanake kuelimisha, kuibua, kufuatilia na kusimamia. Haya yote msingekuwa mna haya mawazo kama msingemuona kiongozi wetu mkuu wa nchi, yeye ambaye alianza kwa 4R, na nyie mmeweza kuona ile njia mkaweza kubuni 4K, na tunaamini mkiweza kusimamia hii 4K yenu katika utekelezaji wa kupaza sauti kupitia kalama zenu za masuala ya habari dhidi ya ukatili wa kijinsia, utakuwa una chachu kubwa katika mkoa wetu, utakuwa na msukumo mkubwa. Na hapa tunaangazia hizi rate ambazo ndugu yetu hapa ametuonyesha, rate kubwa sana ambazo zinapatikana kwenye mkoa wetu za hivi visa vya ukatili wa kijinsia. Kupitia hii alama yenu ya 4K ambayo mkiziweza kuziinitiate itatusaidia, lakini pia muendelee kuisaidia serikali na taasisi mbalimbali, kwa sababu nyie ni chombo kikubwa ambacho wananchi wanawasikiliza. Kwa hiyo mnaweza mkatoa elimu thabiti, lakini pia mkaandaa kama ni semina mbalimbali kushirikiana na taasisi kama hizi. Mimi nimefurahishwa sana na hii social enterprise namna ulivyoielezea. Tungetamani hizi jumuiya zetu za vijana ama makundi mbalimbali ya vijana tuwe tunaandaa semina kama hizi mawilayani, muweze kutoa hii elimu ili watu waendelee kujua namna gani tunaweza tukaweza kupambana na ukatili wa kijinsia. Lakini zaidi, Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo thabiti wa kuhamasisha sera za kulinda na kutetea haki za wanawake na watoto na kuhamasisha ushiriki wao katika ngazi zote za uongozi. Na katika mazingira haya ni ya kupewa nafasi na kuungwa mkono na katika serikali yake. Sisi wote, mimi na nyie kama waandishi wa habari wanawake, mnapata nguvu za kuanzisha na kuendesha chama hiki ambacho kina jukumu la kuelimisha na kuimarisha jamii kwa ujumla kupitia taaluma ya uandishi wa habari. Nawapongeza kwa moyo wa kujitoa katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na kukuza usawa wa kijinsia ndani ya jamii yetu ya Kagera na taifa kwa ujumla. Kwa binafsi, kwa niaba yangu mimi kama mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, ninatambua mchango wenu mkubwa kama waandishi wa habari, namaanisha wanaume na wanawake. Lakini leo kwa sababu tupo kwenye shughuli adhimu ya waandishi wa habari ama tuna launch chama cha waandishi wa habari wanawake wa mkoa wa Kagera, nguvu zenu katika kuhamasisha umma, lakini naona na ninafurahi namna mnavyojitolea kuanzisha chama hiki ili kupigania masuala mbalimbali ya haki ya usawa hasa kwa watoto na wanawake, lakini zaidi nimeona pia hata kwa wanaume ambao ni waathirika wa ukatili wa kijinsia. Takwimu mlizoziwasilisha zimeonyesha changamoto kubwa ambayo inahitaji mshikamano na hatua madhubuti kutoka kwetu sisi sote. Ni wazi Kwamba mkoa wetu wa Kagera una changamoto nyingi za kukabiliana na visa vya ukatili wa kijinsia, lakini naamini tunapozindua chama hiki, chama chenu cha waandishi wa habari wanawake wa mkoa wa Kagera, basi mtakuwa mna nafasi ya kipekee ya kuibua, kufuatilia na kusimamia masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na kutangaza elimu ya usawa wa kijinsia katika jamii yetu kupitia nyenzo zenu mbalimbali. Zaidi tulikuwa kwenye shughuli ya harambee, naweza nikasema nimepokea changamoto zenu mlizoziwasilisha leo, na kama vile mnavyohitaji ufanisi wa ofisi, samani na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, vifaa vya kurekodi. Ninawapongeza kwa kuwa na mipango thabiti ya kukabiliana na changamoto hizi, na kupitia harambee hii imeweza kuwezesha na itawezesha kwa nyie kufanya kazi kwa ufanisi hata kama kwa asilimia chache ambayo tutaanza nayo. Leo kwa kuwa tumekusanyika na wadau mbalimbali na wao kisha wameshatoa harambee yao, wameweza kuchangia kwa heshima kubwa ambayo mmeweza kunipatia kama kijana. Wapo viongozi mbalimbali, viongozi wengi, mlikuwa mnaweza kutafuta viongozi wengi sana, lakini mkaona Leodegar Kachibonao ndiye anayefaa. Na sisi kazi yetu kubwa wakati kipindi kile tunagombea, tuliwaambia vijana wenzetu kwamba tunakuja kufanya kazi kwa ajili ya maslahi makubwa ya vijana wa mkoa huu wa Kagera, lakini na taifa kwa ujumla. Lakini pia nikiangalia chama hiki cha wanawake wanahabari mkoa wa Kagera, asilimia kubwa ni vijana. Maanake vijana ni kuanzia miaka 18 hadi 35. Kwa hiyo mnatugusa zaidi sisi kama jumuiya ya vijana ama jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera. Leo nilipokuwa safari nimekuja na mwenyekiti wangu Faris Burwani ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera. Lakini kwa bahati mbaya yeye kesho ana 40 ya baba yake mzazi, marehemu baba yake aliyofariki. Kwa aliniomba kwamba mimi ni mgeni rasmi lakini nimwasilishie harambee yake. Yeye amewaahidi ahadi ya shilingi 500,000 na nitaiwasilisha mimi hapo tarehe nitakayowaambia. Lakini zaidi sisi kama mkoa wa Kagera tunao viongozi wanaopambana bila kuchoka. Na nikisema viongozi wanaopambana bila kuchoka, namzungumzia mama yetu mkuu wa mkoa wa Kagera, Hajat Fatma Mwassa. Huyu mama amejaribu kufanya transformation kubwa kwenye mkoa wetu, anajaribu kuhamasisha watu katika shughuli mbalimbali. Na nilivyokuwa nakuja nimemwambia kwamba mama, nimealikwa kama mgeni rasmi kwenye shughuli ya hii ya chama cha uzinduzi wa chama cha waandishi wanawake wa mkoa wa Kagera. Alichoniambia akaniambia, mwanangu, hao ni wanawake wenzangu wanapambana, kwa zaidi nenda ukawatie moyo, lakini na mimi kwenye harambee yako ambao wanaenda kuifanikisha, kwa sababu mwenyekiti ulikuwa umenigusia, basi mkuu wetu wa mkoa amewachangia shilingi milioni 1. Lakini hatukuishia kwa mkuu wa mkoa, nikaenda na kwa mwenyekiti wangu, kwa sababu vijana tunafuata taratibu. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, mzee wetu Nazir Karamagi, na yeye pia nilimgusia, na yeye akawa na ujumbe mahususi hivyo hivyo. Lakini pia na yeye pia ana mchango wake ambao ninauwasilisha, naye pia amewachangia shilingi milioni 1. Kwa hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? 2. Vijana tunaweza hatuwezi? Tunaendelea. Ukiniona hapa nimevaa shati. Hili shati mimi mwenyewe pia ni wanatuhitaji sisi. Mimi pia ni mtumishi. Kama mkurugenzi wa kampuni ya KPD, na mimi nina bosi wangu ama mkuu wangu. Na yeye nikamwomba nikamwambia ninaenda kwenye harambee kwa ajili ya waandishi. Na kama mnavyofahamu waandishi wa habari, namaanisha wanawake kwa wanaume, mmekuwa champions wengi wa KPD katika miradi yetu mbalimbali kama ya hewa ukaa, namna tunavyohamasisha wakulima waweze kulima kahawa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nilimwambia mzee wangu kwamba mzee wangu na mimi mnamjua mkurugenzi wa KADES mzee Leonard Kachibonao, nikamwambia ninaenda kwenye harambee hii kama KPD namwakilisha mkurugenzi wetu ameweza kuwachangia shilingi milioni 2. Lakini hizo ni ngapi? Hizo ni zinatosha? Sasa mlijuaje kwamba zipo? Kwa hiyo kikubwa hii ni kwa namna kijana unapopewa nafasi, wewe kabla ya kutoa cha kwako Tunapopata hizi nafasi, kazi yetu ni kupambana kutengeneza network nzuri za watu watakaoweza kutusaidia na nyie mtaweza kutubeba. Kwa baada ya kusema hawa wadau walikuwa wengi, lakini kwa sababu ya muda ulipokuwa mchache, kama alivyosema mama yangu hapa, siku nyingine tukiandaa shughuli ya kimkoa kama hii, ni vyema tukaiandaa kwa upana, tukaandaa sehemu pana na tukaweza kualika watu wengi, kwa sababu shughuli ni kubwa. Lakini kwa sababu ya shughuli hii, na mimi pia ni mjasiriamali na mfanyabiashara, ukiachana masuala ya uongozi, na ni mtu ambaye ninapenda kuacha alama kwenye jamii, kwa sababu hizi nafasi tulizonazo za uongozi unaweza usionao kila siku, lakini kama wanavyosema sisi duniani ni wakupita na maisha yetu ni historia, lazima ziwe hadithi nzuri za kusimulia wale ambao wataambiwa kuwa kuna kijana fulani alifanya makubwa au madogo. Kwa hiyo kwenye masuala ya kuacha alama, kupitia swala lenu ambalo mmelizungumzia, mimi nimeweza ku accumulate hii fedha kutoka kwa wadau ambao ilikuwa hao wadau niliowataja, ambao tumeweza kupata milioni 4.5, lakini mimi binafsi nitawachangia shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa ujumla huo, mimi kwa tarehe husika ambayo ninatamani sana iwe ina shughuli yake makabidhiano haya. Kwa hiyo naomba kuahidi kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu nitapanga ratiba na mwenyekiti, nitakuja kuwakabidhi kiasi cha shilingi cha fedha milioni 9.5 kama mchango wetu. Mwende mkapambane ili tuone tutaendelea vipi katika tasnia ya habari, lakini zaidi mkatoe elimu kwenye jamii katika masuala mbalimbali ya kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana na asanteni sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, pesa mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.